Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila Muislamu. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho, nabii wetu kipenzi cha Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata mwenendo uliokuwa sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu rasulullah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na Watanzania wote, leo nataka niyaseme haya. Sisi viongozi wa dini, kiongozi chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio kiongozi wa umma. Yaani wewe fanya utakayo yafanya, kama ukukubali Muhammad ndio kiongozi kwako, hayo unayofanya ni ya kwako, wewe ni uzushi tu, wala Mungu hatakulipa kwa sababu unaendesha dini kwa akili zako. Sasa Mtume alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi wa dola ilikuwa imekamilika, ina kila kitu. Mtume alikuwa ni kiongozi wa kiimani, wa kiroho. Mtume alikuwa ni mzazi, alikuwa ni baba na babu, ana wajukuu na watoto kama ulivyokuwa wewe. Tofauti yako wewe na mimi na Mtume ni wahai. Mtume anapata wahai, mimi na wewe hatupati, na mambo mengine kadhalika. Sasa ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu hakukatazeni kuwafanyia uadilifu watu wasiokupigeni kwa ajili ya dini. Kwa nasaba ya dini hii na aya hii, Mwenyezi Mungu akutukataza sisi kumfanyia uadilifu mtu yeyote, madamu mtu huyo hajatupiga sisi kwa ajili ya dini, hajatufanyia hiana wala husda, wala hajatuchokoa chokoa kwenye dini yetu. Anaheshimu dini yetu, hata kama haheshimu kwa maneno, lakini hajaingia kwenye mamlaka ya dini yetu, wala hajafanya bugudha yoyote. Mungu ametukataza tusibugudhi watu namna hii, ila kinachotakiwa ni kuwahubiri kwa busara, hekima, tusiwatukanie Mungu wao, wakaja wakamtukana Mungu wetu wa haki, alafu baadaye pakazuka mapigano ya kiimani. Naomba nieleweke. Nimekuwa kila ninaposema Mwaipopo, watu wengi akili zao zinakaa standby na masikio yanasimama kama antena iliyopoteza mwelekeo. Wanafikiri kwamba mimi nazungumzia udini au kabila. Uislamu hauna ukabila wewe wala udini. Mungu anasema nimekuumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali mpate kujuana, aliyekuwa mola kwenu na anayemcha Mungu. Sasa usije ukafikiri akili zako wewe zilivyokuwa nyeusi na mimi zangu zitakuwa nyeusi. Haiwezekani. Kama elimu yako ina makengeza, yangu haina makengeza. Kutengeneza chuki za udini au za ukabila katika nchi kwanza ni dhambi. Udini ina maana unamaanisha wasiokuwa Waislamu hawana haki ya kupata haki zao za kuishi za kibinadamu. Udini ina maana wasiokuwa Wakristo hawana haki ya kupata haki zao hata kama wao wana haki ya kuzipata. Sasa ukisha kufika hapo, wewe unataka kuitengeneza nchi au dunia au Tanzania ikawa uwanja wa fujo badala ya kuwa uwanja wa amani. Na ndio maana kwa kulijua hilo, serikali nyingi zenye mchanganyiko wa dini zikasema hazina dini. Nyinyi watu wa dini endesheni mambo yenu, haziwaingilii. Lakini ukichupa mipaka dola na kushughulikia. Sasa kabla sijakwenda huko, nianze na kaka yangu Habibu Othman Mazinge. Naomba mnisikilize sana, sababu watu kitaja watu wanaopendwa au watu maarufu, mtu anakuchukia hata kama unasema kweli. Mimi simtukani shehe wangu Mazinge, ni ndugu yangu, lakini nalizungumza kwa sababu ameliweka kwenye YouTube na mara nyingi amekuwa akilirudia. Mimi sidhani kama lina maana. Sidhani kama lina maana. Hebu kwanza tuweke, amemzungumza Mwamposa. Hebu tumweke kidogo tumsikilize. Tuwekee.
Okay, mwambie akupe 3,000. Ni marufuku kwenda kwa Mwamposa. Hivi nyie kina mama, nyie mnaenda kwa Mwamposa kufanya nini?
Wallahi mnadhalilisha dini nyie. Shehe Mufti yupo, mashehe wapo BAKWATA, unaweza ukwenda akakufanyia dua aliyofundisha Bwana Mtume. Yaani unapanda basi hapa unaenda Kawe. Hii inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Alafu sasa unayemfuata sio mtu wa kawaida. Anasema mimi ni mtume. Kuna mtume kutoka Mbeya. Nyie mnaoniangalia, kuna mtume kutoka Mbeya. Mitume wote wa Dar es Salaam wote ukiwaangalia utasikia Mwakipesile, Mwakipimpiti, Mwakiseliselu, Mwakitifitifi, wote wanatoka Mbeya. Mnawaacha mashehe ya wallahi, mnatudhalilisha. Kina mama mnatudhalilisha. Wengine bahati mbaya mkifika kule mnaritadi huko huko. Umeenda Hadija unarudi Jeni. Haki ya Mungu hapa nikisema tuinue mikono mlienda kwa Mwamposa hapa aibu. Mpo au mnataka ni hapo? Haki ya Mungu, wallahi wabillahi watallahi, mpo. Wewe unapita kituo cha dua hapa, unapanda gari unaenda Kawe. Hii tena nakwambia kuniona 400,000 watu mnaenda mnamuona. Hivi hapa mimi nitangaze, na mimi nipo hapa namalizia. Mimi Ustaz Mazinge, mashallah, Allah amenijalia kufanya dua zilizofundishwa na Mtume. Kwa hiyo mwenye shida yake kuniona 2000 mbili. Nyie mtakuja nyie. Nyie nani atakuja mimi kutaka dua 2000 hapa? Dua leteni hela zenu hapa kituoni. Ale yatima. Mwenyezi Mungu akusamee madhambi yako. Wangapi wamenielewa? Mkono juu. Nataka kumaliza. Inua mkono. Tuteremshe. Kuanzia leo tunakula kiapa. Kina mama wote. Haki ya Mungu na waapisheni. Haki ya Mungu. Wallahi na waapisheni. Semeni bismillahir rahmanir rahim. Wewe hata ukiacha kusema, wakisema hata watoto na wewe umo. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Rabbi Mola wetu, kuanzia leo hatuwezi kwenda sehemu yoyote wanaojiita mitume wakakukufuru wewe. Yoyote atakaenda mpe.
Tumemsikia shehe wangu, kaka yangu, mzee wangu, ndugu yangu Mazinge, mhubiri mkongwe, anawaambia wakina mama kwenye uwanja wake wa dua huko anakofanya ni jambo la kheri. Dua unayofanya Mazinge ni jambo la kheri, jambo zuri. Atakaye kubomoa wewe wakati unafanya dua ana lake jambo tu, lakini kazi wewe ya kuombea watu dua ni sawa, sio dhambi na unapata thawabu. Lakini kuna sababu gani ya kumtaja Mwamposa? Unawaambia wanawake wa Kiislamu msiende kwa Mwamposa. Wallahi umeapa, wa billahi umeapa, wa tallahi, kwamba kuna Waislamu wanakwenda kwa Mwamposa, wanawake wa Kiislamu. Sasa hapa kidogo nisimame kidogo nipazungumze. Ndugu zanguni, tusipende sana kuwajadili watu ambao sisi hawajaingia kwenye himaya zetu. Mwamposa, mimi simtetei Mwamposa, mimi nipo kwa ajili ya kuzungumza haki. Naomba Waislamu mnielewe. Kwanza, jambo la kwanza tujiulize, wale wanawake wanaenda kwa Mwamposa hawakuolewa? Ni kwamba wameolewa. Mtume anasema kila mtu ni mchunga, na kama ni mchunga ataulizwa alichokichunga. Wewe mwanaume wa Kiislamu, kama kweli wewe ni Muislamu, utamruhusu vipi mkeo aende kwa Mwamposa? Ataondokaje mwanamke wa Kiislamu aliyeolewa kwa ndoa ya kisheria ya Mungu na wewe ni Muislamu, mwanamke aondoke bila wewe kujua anakokwenda? Eti amekuaga tu basi, mradi amekuaga basi, wewe mwanaume ni zuzu. Anaweza katoka hata kaenda kafanya uchafu mama. Sasa kwa nini aondoke mke wa Kiislamu aende kwa Mwamposa akahubiriwe? La kwanza. Unamlaumu Mwamposa wa nini? Mwamposa hajawaita. Kwanza hata ni aibu kutaka kuyazungumza mbele ya Waislamu. Mwamposa hajaita mtu, anafanya mambo yake kwa imani yake, na sisi tufanye kwa imani yetu. La tatu, tujiulize kwa nini Waislamu wanakwenda kwa Mwamposa? Lazima tujiulize, sisi ni wahubiri, sisi ni masuhulia kesho mbele ya Mungu. Wallahi tuache ukeleketwa, tusiwafurahishe Waislamu hawa.
Tujiulize Waislamu kama kweli tuko right, tuko sawa sawa, tunafanya kazi ya Mungu iliyotakiwa kufanywa. Kama dua, Qur'ani na maombi yote, Qur'ani na maelekezo yote. Mtume amesema kila ugonjwa una dawa, kasoro uzee na umauti. Kwa nini Waislamu wanawake waende wakaombewe kwa Mwamposa? Kwa nini? Wahubiri tupo, tunafanya kazi gani? Ni sawa na wewe mzazi, upo nyumbani, una watoto wako na jirani yako ana watoto. Wewe kila siku watoto wako wanakwenda wanaenda kula nyumba ya jirani. Kila siku watoto wako wanatoka wanaenda kula nyumba ya jirani. Ina maana wewe mzazi una matatizo, upiki chakula kinachotakiwa kupikwa. Inawezekana pesa unayo, lakini ubaili wako unaenda unahonga wanawake wa nje huko unazini, watoto nyumbani unawapikia dagaa wa chukuchuku na maharage. Nyumba ya jirani wanapika samaki mkubwa, wanapika kolekole, changu, tasi. Wanapika mbuzi, wanapika kuku. Wewe nyumbani kwako kula nyama ya kuku mpaka daktari akuandikie cheti, leo naomba ule kuku wiki nzima. Na sio kwamba una pesa, pesa unayo. Sasa utamlaumu yule mtu anayepokea watoto wako anakula chakula, au utajilaumu wewe na kulaumu wanao, au utalaumu watoto? Na kupeni mifano iliyokuwa hai, japo tukiyasemayo watu tunachukia. Wakulaumiwa ni sisi Waislamu, mashehe na wahubiri. Tumeshindwa kuzilea hizi jamii za Kiislamu, tumeshindwa kutengeneza ushawishi kwa Waislamu. Imefikia maombi imekuwa biashara. Watu wanakuja kwako shekhe waombee, badala ya kuwaombea unamwambia weka 500,000 hapo, unamtengenezea mambo ya uongo chungu mzima. Wallahi billahi, unamwambia sijui umelogwa, sijui una hiki, kalete hiki, kalete hiki, mambo chungu mzima. Unamchukulia pesa mtu. Kutokupona hiyo ni Mungu. Sisemi kwamba kila anayetibiwa lazima apone. Hata kwa Mwamposa watu hawaponi, sijui mimi, sijui kama wanapona au hawaponi. Sitaki kumsemea Mwamposa, mimi sihusiki wala siko. Wala Mwamposa mimi sihusiani naye katika mambo ya kiimani. Yeye atajua na imani yake na mimi na imani yangu. Lakini tujiulize, Dar es Salaam ni mji wa Waislamu. Kwa nini Waislamu wanashindwa kutulia kwenye misikiti yao, kwenye darasa zao wanakwenda kuombewa na Mwamposa? Hao watawahitaji kuwa ni Waislamu? Unajua kuna mambo mengine unaweza ukazungumza ukafikiri unahubiri watu, kumbe unautia aibu Uislamu wako. Unajipaka matope mwenyewe. Kwa nini Waislamu waende wakaombewe na Mwamposa? Wamekosa nini kwenye Uislamu? Mashehe mnafanya kazi gani kwenye dini? Migogoro majungu, la kwanza. La pili, Dar es Salaam nzima, wallahi billahi, Waislamu hawana chombo chochote cha habari. Mwamposa ameanza juzi, ana television pale, ana radio pale ya kwake mwenyewe. Bado TV za kijamii anakwenda analipa pesa. Hakuna sasa hivi dunia leo ukaendesha dini isiyokuwa na gharama. Waislamu ukiwaambia watoe pesa wafadhili vipindi kwenye TV, hawataki. Hata hizo dola kubwa kubwa duniani zinakimbilia kukamata vyombo vya habari. Waarabu walikuwa wamekamata Al Jazeera zamani, wazungu wamechukua yote Al Jazeera ili watengeneze propaganda zao. Wamechukua wana Deutsche Welle. Kila lugha inatangazwa pale. Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, kila lugha, ili uongo na propaganda za wazungu ziwafikie watu. Wana BBC, umeona, wana Deutsche Welle, sijui wana nini, wana frequency chungu mzima. Nini? Chombo cha habari kwa dunia ya leo, teknolojia ya habari ndio kitu cha kwanza kwa jamii inayojitambua. Sasa Waislamu haya mambo hayaangalii. Leo Mwamposa amechukua nchi nzima hii, wallahi nendeni mikoa yote, ana local radio. Tabora Mwamposa ameuziwa radio na Muislamu Aden Rage, Msomali, samahani kwa kutaja jina kakangu, Aden Rage. Kamuzia milioni 300. Muislamu kamuzia Mwamposa milioni 300 radio. Swali, Waislamu walishindwa kununua ile radio? Waliweza. Sasa wanaposikia propaganda hizi kwenye vyombo vya habari, watu wanakwenda. Ina maana sisi tumeshindwa, hatuna miundombinu, hatuna maarifa, hatuna namna ya kulea kizazi hiki.
Kama mtu anatoka Dar es Salaam analipa nauli anakwenda Hedaru. Watu wanakwenda Hedaru wanajisifu mashehe 30 tu kwa Hedaru kwenye maulidi. Mnapata faida gani? Sikatai msifanye maulidi, fanyeni. Lakini hebu pigeni hiyo athari ya maulidi ya siku moja. Ina faida gani katika umma jamani? Hayo mapesa mnaenda mnayapeleka huko. Mngekaa mkahamasisha watu, mkafanya maarifa, tukapata vituo vya radio na vya television, tukapata vituo vya YouTube haya, ujumbe wa Mungu ungefika. Leo radio zote hapa Dar es Salaam zote kwa 90% zinamilikiwa na Wakristo. Nenda Muislamu hawakupi. Nyinyi hamjiulizi mtu kama na kiboko ya wachawi Mkristo hivi, ili mjue kwamba udini upo kwa vyombo vya habari. Kiboko ya wachawi nilikuwa namsikia kila siku wakati ule. Nani muongo na ni tapeli alikuwa, serikali imemhakikisha kwa ni tapeli na ndio maana imemuondoa. Alikuwa anakwenda Magic FM Radio. Alikuwa anakwenda Magic, sihitaji na alisema ukweli, nilikuwa namsikiza Radio Magic. Anapewa kipindi kuanzia baada ya maisha mpaka anafika alfajiri, mchungaji mmoja. Ukienda wewe Muislamu naambiwa kipindi hapa hamna. Ukienda Muislamu naambiwa hakuna nafasi, zimejaa. Kachukua nafasi zote yule mchungaji. Ukiuliza hii ni redio ya kidini au ya kijamii? Ya kijamii. Vipi akija mtu mmoja wa imani moja ndio apewe, wa imani nyingine wasipewe? Ukienda redio yetu pale BAKWATA, Sauti ya Qur'an. Redio ile mara ambayo luku imekwisha. Angalia, luku inakwisha, umeme imeishiwa. Wakati mwingine redio ile wallahi haivuki Kibaha, hata Kibaha haifiki. Ikifika sana mwisho Mbezi. Ukienda huko hata nani Ubungo, ukienda huko hata nani haifiki. Mbagala haifiki. Sasa kwa hiyo tutabaki tunawalaumu kama vile tuna chuki tu fulani au ni husda inabaki, sio mahubiri. Kama kweli tunawazuia watu, tuwape yale yanayotakiwa katika dini, ili wanapokwenda kwa Mwamposa tuwalaumu Waislamu, tuwalaumu kwenye haki, tusiwalaumu kwenye uongo. Watu wanalogwa kweli, watu wana maradhi ya kishirikina, watu wana matatizo na mtihani kimaisha, hajui aende kwa shekhe gani, hamuoni shekhe yoyote, anasikia. Na hakuna kitu kibaya na mtihani kama mtihani wa maradhi. Wallahi nakwambia ndugu zangu, labda hujaugua, lakini mtihani wa maradhi ni mtihani mbaya, ni mzito. Mungu atulinde nao. Aliweza Nabii Ayubu tu, lakini kwa kizazi hiki, karne hii hatuwezi. Mungu akikupa mtihani wa maradhi sio mchezo. Watu wakiona zile soga, nimepona, nimepona, mtu anakwenda. Lakini sasa ili watu wasiende kule, tunawaandaje hao waumini wetu? Zaidi ya migogoro ya sisi kwa sisi, kunangana kila siku, roho mbaya, husuda, uchoyo, ulafi binafsi. Mtu hata kama jambo aliwezi anang'ang'ania tu ili mradi aonekane yeye tu. Hata redio moja ya kusemea Waislamu Dar es Salaam hatuna. Maneno tu yamebaki basi, propaganda, vilemba vingi, fitina nyingi msikitini humu, lakini hamna lolote. Ya Rabbi, hamna lolote. Redio Kheri tulikuwa nayo hapo imeuawa, na wameuawa Waislamu wenzetu wanajiita wanaharakati, wameua redio ile. Nilikutana na mtu mmoja ananiambia, oh, tunadaiwa imetakiwa sijui frequency inunuliwe sijui nini, maneno chungu mzima taeleweki. Oh, gharama milioni 25. Nikajifikiri hivi milioni 25 kweli Waislamu wameshindwa kuitoa? Ni kwamba wanaweza, lakini kwa nini hawatoi? Ni kwamba nyinyi mliokuwa mkikisikia kile chombo mna matatizo. Kwa hiyo mimi nitaka niliseme ili kakaangu Mazinge, huyu Mwamposa huyu, mimi toka nimekuja Dar es Salaam sijawahi kumsikia kwa sema Waislamu. Sisemi eti kwa sababu ni Mwamposa. Mimi ni mtu mkweli kabisa katika dini. Lazima tu tunazungumza ukweli. Sijawahi msikia amegusa serikali kwa ubaya, amegusa viongozi wa nchi kwa ubaya, kaigusa sijui Waislamu kwa ubaya. Wewe hata useme wala hakujibu, maskini ya Mungu. Yeye ana mambo yake. Sasa mtu wa hivyo hata ukisema ukiona mnanga, sijui anajifanya mtume, kasema mtume Mwamposa hajasema yeye kuwa ni mtume wa watu wote. La, lazima tuwe kweli. Mwamposa anawadanganya Wakristo kwamba ni mtume kwa Wakristo, sio kwa Waislamu. Ingekuwa ni nchi ya Kiislamu, kwa mujibu wa sheria za kinchi za Kiislamu, Mwamposa asingepata nafasi ya kuambia watu ni mtume. Angehojiwa kwenye baraza la maulama, tuambie utume wako umeupataje? Ina maana wewe unafanya kufuru, ina maana Mungu ni muongo ndani ya Qur'an. Mungu ametuambia nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe utume umeupata wapi? Lakini sio Islamic State Tanzania. Hata mtu ajiite mtume, ajiite yeye, shauri yake kwa mujibu wa nchi. Lakini kidini ni kosa, lakini nchi haiongozwi na Uislamu. Na ndio maana mambo mengi tunafeli. Ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Sina maana anayofanya Mwamposa mimi nayabariki au nayapigia debe. Siwezi kufanya mambo ya namna hiyo. Nayapinga. Lakini kwa nini isimame kila siku? Hii ni mara ya nne naona Mazinge unamzungumzia Mwamposa. Ni kama vile unampromote sasa. Na kwa nini Waislamu waende kwa Mwamposa? Mimi swali langu hilo. Hivi hawa ni Waislamu kweli? Au wake zetu wao ni wanafiki? Sasa tusio tumeua mijinafiki tumeweka majumbani na mibaibu yao. Wanafiki wanavaa maibaibu. Thumma amanu thumma kafaru. Lakini Muislamu muumini yasa wallahi wa billahi wa tallahi. Thumma wallahi, na hapa kiapo kikubwa. Hawezi kuyumba kufanya shirki aina yoyote. Muislamu wa kweli akiugua, ikishindikana kutibiwa hospitali, atafanywa visomo vya kisheria, atafanywa dua, maombi ya kisheria, atapewa dawa na tiba ya kisheria. Akiona aponi, atasema basi acha Mwenyezi Mungu afanye lake, ni kadari sasa. Huyu ndio Muislamu. Lakini Muislamu ambaye anaweza akaenda hata kutumia shirki ndio ikawa tiba kwake, huyu sio Muislamu. Huyu ahubiriwe aje katika Uislamu na ujue Uislamu. Kwa mimi najiuliza mara kumi kumi, hawa Waislamu wanaokwenda kwa Mwamposa ni kweli ni Waislamu? Watu wa pwani tujitafakari sana. Miji yetu ya pwani na Waislamu wengi, lakini Waislamu wa pwani majungu ni mengi, yapunguzeni. Wallahi nakwambia ni Mungu alikupeni neema nyinyi ya kujua Uislamu. Uislamu ulianza kuingilia kwenu, ulianza Zanzibar ukaja hii pwani. Ukienda Zanzibar ni fitina tu, majungu Zanzibar, hakuna maendeleo yoyote. Mtu asiwadanganye kwamba serikali ni uongo. Serikali haizuii watu Zanzibar. Ni fitina na majungu yao tu. Samani watu wa pwani, kwa sababu watu hawataki kuelezana ukweli. Tunashindwa hata Waislamu wa bara huko. Hata Mwanza wana nafuu Waislamu, wamefunga ka television, Maasin TV. Si watu wa Mwanza wale. Watu wa Morogoro wamefunga redio yao pale. Si watu wa bara. Watu wa pwani hii, pwani Dar es Salaam, Bagamoyo, Lindi, Mtwara ni watu wa ajabu kabisa. Mkoa wa pwani wote huu ni majungu tu kwenye dini, fitina na chuki, husda basi. Kwa hiyo mimi nimependa nilisema hili ndugu zangu, tubadilike. Tunaposema kuhusu dini, wengine hatuzungumzi kwa ajili ya chuki. Tupimeni na mtuone. Hatuna chuki ya Muislamu wala chuki ya Mkristo. Maisha yetu sisi yako kwenye azma na zamana ya Mungu basi, wala yaendeshwi na mtu na tupo hapo kwa kumfurahisha mtu wala kumchukia mtu. Tunaizungumza haki, na insha Allah biidhnillah Allah atatupa neema. Na wala mimi sizungumzi kwa kupaka paka mafuta ili unipe pesa sijui yani mimi siko hivyo brother. Mimi na maisha yangu wewe. Sikuwa Muislamu nilikuwa napata riziki. Sasa Muislamu Mungu atanyima riziki. Hivi akili yako ikoje? Kabla sijakuwa Muislamu mimi nilikuwa napata riziki. Na nilikuwa na maisha, napata milo mitatu na sasa. Sasa leo ninamwamini Mungu na Muhammad kuwa ni mtume. Mwenyezi Mungu atanyima riziki? Wewe vipi bwana wewe? Wala usinibabaishe mimi. Mimi sitishwi. Na kwenda ngwe ya pili, leo tutazungumza ngwe tatu. Ngwe ya pili, kuna ndugu yangu mmoja jana mpaka kanitumia message, yeye ni mkeleketwa. Yeye ni mkeleketwa. Ananiambia bwana Mwaipopo, wewe unawataki watu, unawachanganya watu, unamwataki sana Father Kitima, unamwataki mchungaji wakizungumza ukweli, wewe mbona uzungumzi ukweli? Zungumza ukweli. Nikamuuliza, kwani ukweli unataka ukweli gani? Kuchambua serikali ndio ukweli? Kutukana serikali ndio ukweli? Kuambia watu watoke CCM waende Chadema au watu watoke Chadema waende ndio ukweli? Ukweli huwa uko hivi, unajua, tukufundisheni ukweli. Kama serikali ina madhaifu, Kiongozi wa dini akaisema serikali iache maovu, asiye amebeba mwamvuli wa Chadema au wa CUF, akaisema kwa busara, viongozi wetu wa nchi, tunakuombeni mpime hili, nyinyi ni Waislamu, nyinyi ni Wakristo, mnaingia katika nyumba za ibada, ili tunaona lina athari kubwa katika umma, kwa kweli Mungu hapendi. Akalizungumza kiimani, kidini, hata mtawala akiona anasema huyu ni kiongozi wa kiroho kweli, hapa inaonekana kuna tatizo, aitende baraza lake la mawaziri, watajenga nchi. Lakini kiongozi anayemnanga rais kwa sababu ya chama fulani, huyo hazungumzi kiimani, huyo ni muongo, ni mnafiki, ana ajenda ya siri ili watu waichukie serikali, ije serikali nyingine. Sasa mimi Mwaipopo, kwa sababu nina akili, siwezi kufanya ujinga huo. Akaniambia kazi yako unazungumza watu na wataki watu ili uuze mafuta. Kwanza nataka nikwambie mafuta haya hapa ninayo. Mimi simlazimishi mtu anunue, wala mimi siuzi mafuta. Mimi natoa tiba. Na tiba ni hiari ya mtu. Nitakushangaa. Ni sawa na wewe ujenge msikiti hapa au kanisa hapa na mwingine kanisa hapa, mwingine kanisa hapa. Mwenzako anahubiri, wewe unasema kwa nini unahubiri hivyo? Lengo lako watu wasije kwangu waje kwako. Sikahubiri. Oh, unasubiri wenzako waseme ndio na wewe useme ndio, ndio maana ya kusema. Hivyo unafikiri kwa akili yako hata kwa tukio likitokea ndio Mungu anashusha aya. Ukisoma hata Biblia, mfano tukio la Wamajusi wa Mashariki waliofuata nyota ili kwenda kumuona Yesu, ile si historia, tukio lile limetokea. Ukisoma kisa cha kukamatwa Yesu ni tukio lile. Ukisoma kisa cha Yesu kukataliwa na Petro jogoo akawika, ni tukio lile. Ndio maana maandiko. Kwa hiyo mimi nasema kutokana na matukio ya walimwengu, labda nikwambie hivyo. Na haya mafuta, hii ni zeituni original ndugu zanguni. Mtu mwenye maradhi ya kishetani, ya kijini na nini na matatizo yote ataipata hii zeituni kama ana matatizo, na sikulazimishi. Kama ukiona uwezi kuja kwangu nikakupa huduma ya mafuta na ukapona maradhi yako ya kichawi, ya kishirikina na nini, acha, nenda kokote. Yaani mimi usije ukafikiri nipo hivyo brother, mimi sipo hivyo. Mimi ni mwanaume ninayejitambua na akili timamu. Mimi simlambi mtu miguu aje nimpe mafuta, la. Nenda kokote unakotaka, lakini na haki ya kusema. Nisikilize, uchambue. Ukiona na yanaingia akilini chukua. Sasa huwezi kunilazimisha mimi nikae nazungumza serikali kwa ubaya. Mfano wa Tanzania. Hivi kiukweli kabisa Father Kitima, naye nimzungumze leo kidogo. Father Kitima nililozungumza jana, ndugu yangu ameninanga sana. Kitima anasema kwamba serikali inaiba kula. Kwa hiyo wizi wa kula nao ni dhambi. Angalia huyu ni kiongozi kweli wa dini ana akili. Kwa nini ni kula za kuchagua padri au kula za kuchagua askofu au ni kula za kumchagua shekhe? Hiyo sio kula ya kiimani. Ni sawa na wewe ukamwibia mtu pombe. Hivi utasema umetenda dhambi? Wewe uliyeiba pombe ni mwizi, ni mlevi, na yule uliyemwibia ni mwizi na ni mlevi. Ndio maana Mungu akasema mzinifu ambatani na kumzinifu mwenzie. Kwa hiyo uchaguzi sio wa kidini. Umeshaambiwa serikali haina dini. Sasa inaweza kukuchezea lafu na ikafanya vyovyote. Kwa sababu haina dini, inamhurumia nani? Una huruma wewe mwenye dini. La kwanza lazima ulijue. La pili, Father Kitima kama kweli ni mkweli, wallahi msikilize leo. Kama ni mkweli Padri Kitima, miaka 7-8 iliyopita nyuma, kuna pesa ya wizi iliingia kwenye benki ya Mkombozi, benki ya Roman Catholic, kwa taarifa zilizotoka tena na hawa wa Chadema ndio walitoa na hizo taarifa kwamba pesa imeingia kwenye benki ya Mkombozi, na hiyo pesa walipewa mpaka maaskofu. Askofu wako sitaki kumtaja, alipewa na akakiri milioni 40 na yuko Bukoba sasa hivi. Alipewa. Askofu wako alipewa milioni 40 za wizi. Mama mwingine, profesa mmoja alikuwa wakati ni waziri, na yeye alipewa mpaka akasema hii ni visenti tu vya mboga, ni senti tu za mboga. Alisema hivyo, ni senti za mboga. Sasa baba Father Kitima, kama kweli wewe unakemea wizi wa kula, mbona wizi huu kukemea?
Pesa imepitia kwenye benki ya Mkombozi. Hiyo benki Mkombozi ni ya Roman Catholic. Mbona ukuikemea? Hivi kwani inaingia akilini? Nyumba yako inaungua, unaacha kuzima nyumba yako ukazima nyumba ya jirani? Mbona kuwakemea? Mbona kulisema hilo? Na askofu wa kanisa lako na yeye aligawiwa mgao wa wizi. Mbona kusema? Ila wewe unaangalia wizi wa kula tu basi. Uone kwamba wewe sio mkweli. Una wala hufai kwa hata padre. Huna ucha Mungu. Sasa tukisema haya uongo inakuwa nongo. Mara wengine wake tima amesoma sana. Mimi sizungumzii kusoma sana. Kwani hoja ni kusoma sana? Hata wazungu wamesoma wanatukosea na tunasema. Oh, mwingine anakomenti sisi tuwasikiza viongozi wetu wa kiroho. Msikilize. Mimi sikukataza kumsikiliza. Mimi nimekuzuia usimsikilize kiongozi wako. Wewe, lakini na mimi nasema. Msikilize, lakini na mimi nasema. Huu ndio ukweli. Sijakuzuia usimsikilize, msikilize, lakini mimi nasema. Oh, wewe ndio unatengeneza udini, ila yeye atengeneze udini. Unaposimama kwenye nyumba ya ibada ukawaambia wafuasi kwamba serikali imeiba kula, unawatengenezea nini? Ina maana Wakristo wachukie viongozi wa nchi. Ndio maana yake. Kwani maana yake nini? Hivi mimi Mwaipopo haya ninayosema hapa ningesema msikitini kwamba jamani, ifanyeni vichama fulani vichama fulani, wataacha kunielewa Waislamu wenzangu. Lakini siwezi kuyasema msikitini. Msikitini ni sehemu ya ibada. Sasa nyinyi wenzetu mnayasema ndani ya makanisa Katoliki, mnawalazimisha wafuasi wa Katoliki waiache serikali. Na ni kwa sababu gani? Mimi sielewi hata sababu. Lakini nataka niseme neno moja, nieleze kiwazi kabisa. Nieleze wazi kabisa haya matatizo leakage imo ndani ya CCM. Kuna watu wamekaa ndani ya chama cha CCM, ni CCM na wao ni CCM, lakini hawataki kuona wengine wanatawala. Wanataka wao ndio waongoze hii nchi, wawe viongozi wao. Ndio huo kweli. Kuna watu wanahangaika wanaotaka urais. Lakini jamani, Samia kujiweka, kawekwa na Mungu. Hata ukiangalia historia yake yote mpaka kufika hapa, wallahi Rais Samia Suluhu amewekwa na Mungu. IGP amewekwa na Mungu, hakujiweka. Mkuu wa majeshi kawekwa na Mungu, hakujiweka. Vyombo vyote vya ulinzi usalama, mawaziri wamewekwa na Mungu. Sasa nyinyi kama mtakuwa mnafanya hivyo, mnakosea chama chenu. Acheni unafiki. Haiwezekani wewe mwenyekiti wako ndio rais wako wa nchi, ukae unamlia boda, unamlia denge kinyemela, unataka urais. Urais hautafutwi hivyo kaka. Mimi labda nikukumbusheni Watanzania, mtakuwa wazito wa kuelewa na wepesi kusahau, lakini jitahidini sana mwe mnaweka kumbukumbu, ndio itakuongozeni katika maisha yetu na maisha yetu. Hakuna mtu aliyekuwa na pesa nchini kama Edward Lowassa. Hakuna mtu aliyekuwa na pesa nchini na aliutaka urais kwa udi na uvumba na akapata watu wasiokuwa na uwezo wa kufikiri kama Edward Ngonyani Lowassa. Ngoyai Lowassa. Lowassa alicheza lafu ya kila aina, lengo lake awe rais. Lakini wallahi na kwa pia ni kwa dini ya Mungu. Mungu kuna mambo mengine utalazimisha kwa akili za kibinadamu, lakini Mungu hakutaka Lowassa awe rais. Aliukosa. Akahama chama kilichomlea. Akaona mmenitoa na kwenda kwenye chama kipinzani sasa. Na kile chama kilichompokea ndio kilimpromote yeye ni mwizi. Samahani, ametangulia mbele ya haki, nitakumizeni familia, lakini naomba mnisamehe, excuse me. Nataka nizungumze hili kama historia. Simsemi marehemu. Lakini wao ndio waliomchafua mzee kwa ni mwizi. Wakamchukua, watu wakagawanyika, kina Lipumba wakatoka, kina Willibrod Slaa wakaashi, chama kika separate, wakabaki watu wanaojikongoja. Hatima yake Magufuli akashinda kwa kishindo. Ushindi Magufuli alishinda, akaapa akawa rais. Sasa hivi kwa akili ya kawaida, wewe umekuja juzi jana ndani ya chama cha namna hiyo cha CCM, badala ya kuwa mtiifu, jifunzeni hata siasa zilizopita wakati wa Mkapa. Kikwete waligombea na Mkapa. Baada ya kugombea na mzee Mkapa, kama mnakumbuka, sisi tulikuwa watu wazima hivi, tulikuwa vijana, tuna maisha yetu haya haya. Mkapa akashinda, kuonyesha Kikwete alikuwa ni mtu mstaarabu sana kwenye siasa na anazijua siasa.
Akawaambia wafuasi wake, tunavunja kambi, nimeshindwa, tumuungane mzee Mkapa, tuendeshe nchi. Ile ndio siasa. Wakaendesha nchi. Na Kikwete akawa waziri wa mambo ya nje wa mzee Mkapa. Na hakuingiza chokochoko, hakumchokoa Mkapa, akaja akautafuta urais kwa namna anavyojua yeye na Mungu akampa urais, akaingiza nchi. Ile ndio busara. Huwezi wallahi kupata nchi wakati unamsaliti rais wako. Huwezi kuwa rais hata siku moja. Unamsaliti rais wako, uko naye ndani ya chama hicho unachotegemea ugombee ili upate nchi. Huwezi. Kwa hiyo watu mlioko ndani ya CCM, punguzeni kisokolo kwinyo, punguzeni hasadi na husda. Nyinyi na nyinyi fitna imezidi. Mwacheni mama aendeshe nchi. Mnataka nyinyi tu kila mwaka. Wewe nani? Nchi sio ya kwako, sio ukoo wako. Nchi kila mmoja ana haki ya kuwa kiongozi, madamu akichaguliwa anafaa kuwa kiongozi. Na Watanzania, nimalize na kumalizia na nchi hii. Leo nilikuwa naangalia mitandao, kwa bahati nzuri nimeona tayari treni za mwendo kasi na ile treni mchongoko, ile injini ya kuchongoka ile. Katogosa anasema sasa hivi tunazo mbili, nne. Zitakwenda mbili Dodoma na mbili zinarudi. Wallahi billahi, mbili zinakwenda Dodoma na mbili zinarudi. Hivi Watanzania wenzangu, haya sio maendeleo? Nitajeni nchi hata moja yenye reli ya umeme iko wapi? Nani anayefanya kama sio Rais Samia Suluhu na serikali yake? Ni nani? Acheni unafiki jamani. Kila siku nawaambia nyinyi wengine hamtembei. Mpo tu nchi mmeganda kama kupe. Hamtembei, sisi tunatembea. Mimi nyumbani kwangu naweza nikakaa kwa mwaka nikiunganisha muda ndio kama miezi mitatu au minne. Mimi natembea Afrika. Pale Libya walikuwa na mtu anaitwa Muammar Kanali Gaddafi. Ujinga wao wale Waarabu na uloho wao wa madaraka na ulafi uliojaa ndani ya nafsi yao, wakaungana na wazungu kumsaliti yule Kanali Gaddafi. Sasa leo kiko wapi? Si wanalia. Walikuwa wanaiuliza shida waijui, leo wanashindia mikate. Leo wa Libya wanazama kwenye maji kwenda Ulaya. Leo wa Libya hawana umeme. Leo wa Libya hawana maji. Na wallahi naamini maneno ya Mtume. Mtume wa Mungu anasema yeyote anayethubutu kuleta mapinduzi ya umwagikaji wa damu katika nchi yake, yeyote anayeua mtawala ili aweze kupata utawala kwa kumdhalilisha yule mtawala, hiyo nchi haiwezi kupata neema abadan. Iangalie ni Somalia. Hivi kwa akili yenu Somalia itapata amani ya kudumu? Ila biidhnillah. Haiwezi kutulia. Damu ya viongozi mnazimwaga katika nchi. Sasa leo hii Libya wanajuta. Sasa na sisi hii neema ya amani, neema ya viongozi wenye busara tunaipata, neema ya viongozi wetu wanaletea maendeleo tunaona sio neema, ni upuzi. Tuende mbele. Ukiuliza twende mbele, hebu nitajie nchi moja ya Afrika yenye maisha kuliko Tanzania. Iko wapi? Mimi hata mnite chawa, mnite kupe, mnite lu, naona nazungumza kwa ajili ya nini? Mungu ndiye anayejua nazungumza kwa ajili ya nini. Nyinyi mapadri si mnatembea nyinyi duniani, nyinyi si mmesoma? Hebu elezeni nchi gani katika Afrika ili tuige sisi? Ukituambia South Africa, South wana maisha gani wale? Kila siku tunaambia tumekwenda South Africa. Wenye maisha pale ni wazungu na wazao weusi wachache. Nchi kila siku watu wanauana, hali mbaya kabisa, hali mbaya kabisa kabisa ya maisha. Watanzania, Wakenya, Waganda walioko kule wallahi wanaona taibu kurudi hapa. Tabani. Nchi gani ya Afrika yenye maisha? Nigeria kuna watu pako wanalala kwenye maji, ndani ya maji wamechimika miti kama vile watu wakajenge pale jangwani. Juu wanapanga yale mabanzi ya mbao ndio wanalala. Utaniambia ni nchi hiyo? Na Nigeria inachimba mafuta. Kwa hiyo msilete propaganda za uongo. Tanzania tunakwenda vizuri na viongozi wetu wanafanya vyema. Tuwaombee dua kwa Mungu awape huruma zaidi, awape busara na hekima, apanue zaidi fikra zao, washikamane, wajenge nchi. Miaka 40 kwa nchi kama Tanzania ni midogo sana kupata maendeleo. Miaka 50 60 kwa nchi kama Tanzania, wallahi tumekwenda kasi sana. Tunapata uhuru, hatuna chuo kikuu, Hatuna barabara za lami, hatuna umeme mikoani mpaka vijijini. Leo hii umeme mpaka vijijini, mpaka vijiji vyote sasa hivi kuna umeme. Haya mengine yaliyobaki yatakuja. Rais tuliye naye ni rais wa 5 au wa 6. Marekani wana rais karibuni sijui 40 na ngapi. Utalinganisha Tanzania na Uingereza. Uingereza ni nchi ambayo imetawala nusu ya dunia. Na hii kwa kweli Watanzania wenzangu kutokutembea kutatumiza sana sisi. Tena kutatutesa sana. Kwa hiyo mimi nayasema haya kwa maslahi ya nchi yangu. Msitaki kudanganya watu, acheni uongo wa kuwadanganya watu. Tanzania inakwenda kwa kasi mno. Sikatazi wapinzani kufanya siasa, wafanye. Nikikataza nitakuwa mimi ni mtu mjinga wa ajabu, kwa sababu wapinzani hata rais anajua wapo na anajua upo upinzani, na ndio maana amewachwa kufanya siasa. Mimi nazungumza siasa za maji taka, siasa chafu za kupinga kila kitu, kujifanya viongozi wa dini fulani nyinyi ndio wasemaji, watu wa dini nyingine wakisema imekuwa nongo, nyinyi ndio wasemaji, wengine wakisema imekuwa nongo. Never. Yaani mimi wala nibabaishi kabisa. Nakula nalala badani wa salama. Mkidanganya mimi nitanyosha maneno. Mkidanganya mimi nitanyosha maneno. Kama unamwona baba padri kasoma na mimi nimekwenda shule. Sio kilaza. Ndio maana nikakwambia mlete paroko wako tufanye debate. Mlete hapa. Aeleze na mimi nieleze. Au kama unapinga mimi nilipe mwenyewe Channel 10 au TBC au ITV au Clouds, tuweke debate hadharani. Nieleze nchi yangu ilipotoka mpaka ilipofika, na yeye aeleze ubaya wa serikali, alafu tupime tuone nani katoa hoja. Sitaki tudanganye bwana, wala msinitishe. Mimi sitishwi, natishwa na Mungu. Natishwa na Mungu. Basi dhamana ya nafsi yangu iko kwa Mungu, wala usinitishe. Kwa mtaka kuwababaisha babaisha watu. Kanisa Katoliki kanisa ambalo litaka lideke sana. Na sisemi Wakatoliki wote la, wala maaskofu wote la. Wako maaskofu maskini ya Mungu ndani ya kanisa Katoliki na makanisa mengine, wao wanalia na Yesu wao basi. Serikali kila inayokuja wanaiombea kwa Mungu. Wala, lakini mimi nazungumza na Father Kitima. Father Kitima na huyu askofu mzalendo na maaskofu wengine. Acheni, mimi tusemea acheni kuwadanganya watu. Kwa hiyo niwashukuru. Atakayetaka mafuta haya, maumivu ya miguu, kufa ganzi, maumivu makali ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini, macho kuona mbali, ndoto mbaya za kutisha, utanipigia simu inshallah, tutakuombea dua na tutakupatia mafuta matukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia. Hii ni zeituni pure. Hii ni zeti original inayotoka Palestine. Hizi zinazokuja huku mabwana ni zeituni feki, sio zeituni, ni olive oil inatoka Spain na Italy. Hiyo sio dawa, dawa ni hii zeituni original ambayo inaweza kukaa kwenye friji hata miaka 10 haigandi, ukiweka ndani ya nyumba shetani haingii. Popote ulipo tunatuma, iwe Warabuni tunakutumia. Nikushukuruni sana. Mungu awabariki. Ibariki Tanzania Mwenyezi Mungu, na utubariki wa Tanzania na Afrika. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.